Bwana. Asante Mwenyezi Mungu. Thank you Daddy. Thank you Papa. Imela Papa. Ekueme. Our protector, our promoter, our defender. Tunakushukuru. Huu ni mwezi wa 10. Baba, umetubeba mwaka huu wa 2020 kuanzia mwezi wa kwanza. Leo tuko katika mwezi wa 10. Kila asubuhi tumekuwa hapa. Mwenyezi Mungu umetutangulia. Oh, tuseme namna gani? You have done us good. You have done us good. You have done us good. Kama si wewe kuwa pamoja nasi, sisi tungesema nini? Tungeambia watu namna gani? Tungeimba wimbo upi? Lakini Father, you have sustained us. You have kept us. Tunakuinua na tunakubariki. Sasa Jehova, kama vile Baba yetu umetufunza, siku ya kwanza ya kila mwezi tunakupatia siku hii Bwana na mwezi huu. Hivyo Bwana, tunapeana Oktoba. Tunanyanyua Oktoba mbele zako. Tunatangazia Oktoba baraka. Tuna cancel nguvu zozote za shetani na kimapepo, nguvu za giza, nguvu za magonjwa, nguvu za premature death, nguvu za confusion, nguvu za maaccidents, nguvu za kuchanganyikiwa na kutojielewa, nguvu zote za kupoteza pesa zetu, nguvu zote za hapa na pale ambazo hatujielewi. Tunakataa. Tunatangaza mwezi wa Oktoba, we are going to be sober. Mwezi wa Oktoba tutapona. Wale ambao ni wagonjwa wanapokea uponyaji. Mwezi wa Oktoba mtu wa nne anaenda pamoja nasi. And we decree and declare, hakuna moto ambao utatuchoma mwezi wa Oktoba. We decree and declare, hakuna chochote ambacho kitatulemea mwezi wa Oktoba. We decree and declare, watoto wetu wamebarikiwa, taifa letu limebarikiwa. Mwezi wa Oktoba, we talk to you and we speak to you. You must be great than any other month. You must come with testimonies katika jina la Yesu. Kuja na mambo makubwa, mambo ya baraka, mambo ya Galilaya, nasi tunapokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea and happy, happy new month of October.